Madirisha Kanyalu, mkazi wa kijiji cha Bulambila wilayani Shinyanga, amemuua mkewe Evodia Nyerere na mwanaye Meshak mwenye miezi 11 kwa kutumia kitu chenye ncha kali na kisha yeye kujiua kwa kujirusha katika dimbwi la maji. Chanzo kikitajwa ni mtuhumiwa mkewe kuwa alikuwa na uhusiano na wanaume wengine alipokuwa safarini.
Mtuhumiwa alitoroka baada ya tukio na kwenda kujitumbukiza kwenye kisima cha maji kilichopo karibu na nyumba yake aliyokuwa anaishi, naye akawa amefariki dunia. Chanzo cha tukio ni mgogoro wa kifamilia. Mtuhumiwa alikuwa akimtuhumu mke wake kwamba ana mahusiano na wanaume wengine. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga anatoa wito kwa wanandoa wapeleke malalamiko yao mapema kwenye madawati ya jinsia ambayo yako katika vituo vya polisi ili kuweza kusuluhishwa kama kuna matatizo au waende ustawi wa jamii.